Kujifunza neno hili ambalo tutalipata katika kitabu cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11, tunaanzia ule mstari wa 32 mpaka wa 44 na kwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wake wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38. Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake, mwache aende zake. Naomba. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, libarikiwe jina lako na kutukuzwa Jehova. Asante kwa kipindi hiki kigumu, asante kwa kipindi hiki ambacho Bwana watoto wako na wanao wanakwenda kulisikia neno lako. Ninaapisha nguvu za usingizi, ninaapisha nguvu za kuliacha neno na kuendelea na shughuli zingine, yafutike katika roho za watu hao na kunyamaza kimya. Watiishe watoto wapate utulivu, kuzunguka zunguka na kutoka nje ovyo, nazuia katika jina la Yesu, bali wajoli wako na watumwa wako wakalisikie neno lako. Baba, asante kwa sababu unaweza. Sifa na utukufu vikurudie wewe, na shetani ameshindwa katika jina la Yesu, na Yesu ni mshindi katika ibada hii. Asante kwa sababu Mungu uko katikati yetu. Utukufu ni wako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Tuseme amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi waliwahi kuona mtu amekufa? Wangapi waliwahi kushiriki mazishi? Kichwa cha habari kinasema, liondoe jiwe lililokukandamiza. Liondoe jiwe lililokukandamiza. Ni kawaida ya watu waliookoka siku zote za watumishi wa Mungu kumwambia Mungu awaandalie chakula cha kiroho watu wake, ili hata aliyekuja na huzuni asiondoke na huzuni, aliyekuja na magonjwa asiondoke na magonjwa, amwachie Yesu. Mwenye mashaka na neno la Mungu asiendelee kuwa na mashaka, Na neno la Mungu. Liondoe jiwe lililokukandamiza. Inawezekana jiwe lako likawa ni ulevi, inawezekana jiwe lako likawa ni hasira, inawezekana jiwe lako likawa ni ujambazi, jiwe lako labda uchawi, jiwe, yaani kila aina ya kitu kilichokukandamiza kiondolewe juu ya maisha yako leo hii. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema huyu Yesu Kristo alipopelekewa habari za Lazaro, Bwana Yesu asifiwe, kwamba amekufa, naye alikuwa sehemu nyingine, akwenda siku hiyo hiyo, ila alitoa majibu kwa wale waliompelekea habari. Ukisoma Biblia kulikuwepo na wanawake wawili, Martha na Mariamu, au walikuwa ni dada zake na nani? Na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alipokufa, sema alipokufa, haikuwepo jinsi nyingine. Kabla Yesu hajafika, waliamua kumzika. Baada ya siku nne, kwa mujibu wa neno la Mungu na Biblia, Yesu akafika pale kijijini kwao Lazaro. Wakati Yesu anafika mahali pale, Biblia inasema Martha dada yake au ndugu yake na Lazaro alimkimbilia Yesu na akaanguka kifudifudi, akamwambia neno hili fadhali kwamba Bwana Yesu, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Hilo neno huwa nalichukua kwa umuhimu sana, kwamba ndugu yangu asingeli. Kwa hiyo kwa jinsi nyingine Martha alielewa kwamba Yesu ni mfufuo. Alielewa kwamba ukiwa ndani ya Yesu jambo lolote likikupata, kama una Yesu linaahirishwa. Bwana Yesu atusaidie. Biblia imesema, haleluya, Yesu akawauliza, mmemweka wapi? Wakamwambia yuko pangoni. Sema kaburi kama ya kwetu, ilikuwa ni pango. Yesu akasema niende huko, lakini Biblia inasema wakati wanaelekea kule, kuna watu walikuwa wanatoa ziaka. Sema ziaka. Naomba msomaji wetu, nitakwenda kama mwalimu, nisomee ule mstari nafikiri wa 32. Nisomee hapo, tutakuwa tunakwenda kimstari 32.
Biblia inasema, basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake,
Alafu
akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
amen. Anauliza, mmemweka wapi? Yesu anauliza swali, mmemweka wapi? Wakamwambia njoo utazame. Kilichofuata sio kwamba Yesu alitazama tu. Mstari ule wa 35 anasema Yesu akalia machozi. Sema Yesu akalia machozi. Huwa nawashangaa watu wasiolia machozi. Huwa nawashangaa watu wanawapuuza na kuangalia kama wamepotea. Watu wanapokuwa wanaomba wanalia machozi. Haleluya! Mimi nitalia machozi mpaka siku Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya! Hebu nisomee mstari wa 36, anasemaje?
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu kuweza kumfanya na huyu asife?
Haleluya! Wakaanza ziaka zao kwamba huyu alimponya kipofu, inakuwaje asingelimfanya huyu Lazaro asife? Haleluya! Mungu ana mambo yake.
Mungu tofauti na sisi. Mungu anaweza akaruhusu jambo fulani, kumbe kuna jambo lingine litakalozaliwa baada ya hilo jambo kutokea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo moja kwa moja Biblia imesema hapa, bali Yesu angali akiugua wapi? Moyoni, akaenda kule. Nisomee mstari wa 37.
38.
Yeah.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Basi hapo Yesu akiwa bado anaugua akaenda kaburini ambalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nenda na mimi hatua kwa hatua. Mstari wa 38 na 9, 39 anasemaje?
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana.
Ishia hapo, maana na siku nne. Yesu akiwa anaendelea kuugua akaenda mpaka kwenye lile kaburi. Dada yake Martha akasema, tazama Bwana Yesu, huyu mtu ni siku ya ngapi? Ya nne, ananuka sasa. Sema ananuka sasa. Ni sawa na wewe. Jamani, mimi nimekwenda kwa waganga, nimetembea mahospitali na mahospitali, nimepata kila ushauri, haiwezekani ugonjwa huu ukapona. Jipe moyo, jenga imani upya, ili tatizo lako, magonjwa yako, shida zako zitaondolewa. Usiseme mimi nimechoka. Haleluya! Maana kuna watu wengine ameomba anasema mimi sasa mwisho. Kuna watu wengine anasema mimi Yesu anijibu. Nakwambia hivi, utaona kinachokwenda kutokea. Tupeleke pale.
Mstari wa 40 anasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ukiniamini mimi utaona utukufu wa nani? Aya.
41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Ehe. Basi watu wale wakakubali kuliondoa lile jiwe. Alafu Yesu mwenyewe akasema, Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu wewe unanisikia siku zote, hata sasa unanisikia. Wakafanyaje?
Mstari wa 42. Nami nalijua ya kuwa wewe unisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Nalisema haya ili kanisa la amani lipate kusadiki kwamba Yesu anafufua, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe, ili wapate kusikia. Unatakiwa usikie. Hivi ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiliangalia kanisa la sasa, niliwaambia Jumapili ya wiki ile iliyopita, nasema Yesu anapepeta kanisa lake, Yesu anachambua walio wake, wasio wake watabaki, wasio wake watabaki wenye majuto. Yesu anataka kulichukua kanisa lake, anachambua. Sasa ni wakati wa kuchambua magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe unaangalia huko rohoni, Mungu anafanya mambo yaliyo yake. Hebu twende pale, akasemaje? Oh, haleluya.
Mstari wa 43 anasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akishauona kusema hayo akasema, Lazaro njoo huku nje. Akafanyaje?
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikononi,
Akatoka nje yule aliyekuwa amefungwa sanda mikononi na wapi na miguuni. Yesu akasemaje?
na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Haleluya! Yesu akawaambia wale watu, mfungueni muache aende zake. Siku ya leo ni ya kufunguliwa wewe kwa mapepo, kwa mateso, kwa kitu cha namna fulani, ili aende zake. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa siku ya juzi na jana na leo kwamba Mungu ametenda maajabu makubwa kupitia simu niliyokuwa namuombea mgonjwa yuko Karagwe. Haleluya. Nikupe kidogo, nilipofika Dodoma nikiwa katika gesi nilipofikia inaitwa Nyati. Wakati naendelea mimi nikifika huwa nahubiri tu, nashuhudia habari za Mungu. Mama mmoja tukiwa tumekaa na mchungaji mmoja kutoka Arusha na wengine walikuwa wamekaa, akasema na mimi nina matatizo mchungaji, kama kuna mambo ya namna hiyo naomba mniombee, lakini mimi nitawaambia muda wa kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema sisi tunaondoka kwenda kwenye kikao, akasema ninaomba mchukue namba zangu. Tukasema tutaubeba mzigo wako pamoja na sisi. Akaeleza mambo mengi siwezi kuyasema, maana mengine ni aibu. Alipoachana na mume wake mpaka sasa hivi ana huzuni, walivyokuwa matajiri, wana vitu vingi, lakini kosa kidogo tu kwa sababu ya ugonjwa aliyokuwa nao, mwanaume akasema kuanzia leo sikutaki. Haleluya! Usiwaone ndugu zako, nataka unisikie, usione mjomba wako, shangazi yako, mama yako, baba yako, ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, mwipa wako, yaani hata babu yako, wakakuacha ukaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yuko mwanaume mmoja ambaye kila anayemwendea hawezi kumwacha, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa pekee aliyekufa msalabani kwa ajili yako mimi na wewe. Yule binti akasema nimeamini. Tukamwombea akapata nafuu. Wakati najiandaa kuondoka kuelekea stendi ili nikapata usafiri wa kurudi Mwanza, nikasikia simu inalia. Nini? Ni mimi baba. Asubuhi ya leo baada ya maombi hayo nimeona Bwana amenifungua, ile tatizo nilikuwa nayo silioni tena. Mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. Haleluya! Yesu anarudi. Nikasema ukampe Bwana sadaka zako. Anasema nitazipeleka wapi? Mimi siingii kanisani. Nikamwambia katafute makanisa ya watu waliookoka, nenda kule ukamshuhudie Kristo aliyekwambia nimekuponya. Akasema nimeponywa, ile hali siioni tena. Haleluya! Labda nikwambie, yule binti alivyotuambia yule baba, anasema ana miaka 10 anatokwa damu bila kupumzika, na ile ndio ilikuwa tatizo mpaka mume akamwacha. Kwa hiyo Yesu anaweza kufanya jambo lolote, hata kama uamini, mwamini Yesu atafanya, mwamini Yesu atafanya. Mimi namwamini Yesu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Baada ya hapo akasema nina mdogo wangu yuko maeneo ya Karagwe na yeye ni tajiri. Tena alisema yuko Kaisho, eneo la Kaisho, na yeye ni tajiri, alafu ana vitu vingi, lakini hana furaha kwa sababu ya ugonjwa kama niliyo nayo mimi. Naomba nimuunganishe, muongee naye. Tukasema tuunganishe. Akasema hivi, huu ni mwaka wa 11 toka nimeolewa, mume wangu amenitenda mambo mabaya, analala chumba kile na mimi nalala chumba hiki, lakini mimi ni mgonjwa. Akaanza kulia, akuongea, akawa analia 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 analia, amelia karibu robo saa. Bwana Yesu atusaidie. Maneno hayo ninayokuambia na ni hakika, kwa sababu nimemwona Yesu. Haleluya, apewe sifa Yesu Kristo. Basi baadaye akaeleza amekutana na wahubiri, amekwenda mpaka Arusha akakutana na wahubiri, amekwenda mpaka Tabora, amekwenda pale Karagwe, anasema kuna mhubiri ni maarufu pale, anahubiri hata kwenye redio. Akasema nimekwenda Dar es Salaam, nimekwenda Tanga, nimekwenda kwa waganga, nimeenda hata kutafuta zile dawa wanazokuwa wanatangaza wenye maredio, lakini huzuni yangu iko pale pale.
Nikamwambia kaa tayari, Yesu yupo atakusaidia. Maana mimi ninayekushuhudia nimemwona Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu, nimemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukijikuta una furaha, una huzuni, kuna jiwe limekukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiona umeokoka sana, wewe unalala, kumbe umekandamizwa na jiwe la dharau, umekandamizwa na jiwe la kujihesabia haki. Maana kuna watu wengine katika maisha yao wanaona wao ndio waliokoka, wengine hawajaokoka. Nataka nikwambie sura ya mtu aliyeokoka Bwana. Kama unavyomdharau mwenzako, na wewe hivyo hivyo kuna watu wanakudharau wewe. Kama unavyoona mwingine hafai, ndivyo hao wengine wanaona wewe haufai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukayamaliza yote, nisikilize. Unaweza ukayamaliza yote, lakini ukakosa kwenye kosa moja, ukawa unaleta chakula nyumbani, unanunua nguo, lakini ukashindwa kununua mboga ya kula nyumbani na familia yako. Oh, haleluya. Akasema mimi kama Bwana atanisaidia nitampa Mungu utukufu. Amwambie haya, asubuhi, maana nimwambie uende kanisani. Asubuhi anasema baba, mimi simjui sura, najua simu. Namshukuru Mungu, tatizo hilo toka saa 3 za usiku sijaliona. Nikamwambia hebu mpe Mungu utukufu, haleluya. Maana huwezi kuamini, utaamini baadaye Bwana, haleluya. Kuna wengine hawayaamini maneno ya mchungaji wao, kuna wengine wana ni kawaida, lakini nataka nikwambie, mwambie Mungu, muulize Mungu, wewe ni mtu mzima, utamwona Mungu jinsi alivyo. Haleluya. Siku moja, ngoja mimi nikwambie, ukiwadharau watumishi wa Mungu utaombewa, utapona, utabaki na ugonjwa wako hivyo, utabaki na matatizo yako hivyo. Siku moja nilikuwa na baadhi ya wazee wa kanisa wa hapa, nikamwambia kuna mama moja, si ni binti, mimi simjui kwa sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Mbeya alinipigia simu akasema kuna kitu kinanigandamiza katika biashara yangu. Nikamuuliza una biashara gani? Au kwa hii namba nani aliyekupa? Akasema niliangalia kwenye mahubiri Mwanza, nikamwona mchungaji mmoja anaitwa Mathias Rutta, ikabidi nifuatilie. Nilipofuatilia ndio maana nimekupigia simu. Nikamuuliza shida yako ni nini? Shida yako utaniambia mimi, lakini mimi namwakilisha Kristo na atakaye kupenda wewe ni Kristo. Akasema hivi sasa mtaji wangu wa M-Pesa, mume wangu aniamini, kila ninapoweka pesa, baada ya pesa kuongezeka zinapungua. Nikamuuliza, wala sikuacha, mtaji wako ni vile vibanda vya M-Pesa? Akasema mtaji wangu unaanzia milioni 800. Ni duka kubwa Lindi kuliko maduka yote katika Lindi ya M-Pesa. Lakini baada ya mtaji wetu kwenda mbele, mtaji wangu unarudi nyuma. Mwanaume amekataa kunisupport. Nikasema unamwamini Bwana Yesu? Akasema mimi sijawahi kwenda kanisani. Jumapili niko kwenye biashara yangu. Nikaanza kumfundisha. Nilipomaliza nikamwambia uko tayari kuombewa? Akasema niko tayari mimi kuombewa. Bwana Yesu atusaidie. Niko tayari. Nikaomba, nikaomba. Baada ya siku 3 tunarudi kutoka Mbeya, tumefika Iringa pale tumepumzika, nikaona simu inalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema baba yangu, namshukuru Mungu, maana hata wale waliokuwa wanakuja kuchukua pesa zangu nimewaona ana kwa ana, wamejidhihirisha, wanasema pesa yako tulikuwa tunaichukua, lakini usiku wa leo vichwa vyetu, mawazo yetu yameungua moto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wewe usiamini, mwenye masikio ya utafiti, hutafanikiwa kama hautashuka kumwangalia Yesu na kumtazama Yesu ni mtu wa namna gani. Ikapita siku ya tatu yake nimeshafika Mwanza, akasema namshukuru Mungu, hela yangu iliyokuwa naibiwa haibiwi sasa.
Namshukuru Mungu, mtaji wangu umedapa kutoka milioni 800 umekwenda milioni 900. Nikamwambia tegemea mtaji wako kufika bilioni 1 na kuendelea. Wewe huwezi kuyaamini maneno haya kwa sababu na masikio ya utafiti. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Niliwaambia kuna wengine hao ni mimi kupeleka habari, utafanikiwa. Una frame tatizo linakuwa kama la kweli, alafu na wapelekea wengine, kumbe unawadanganya. Siku moja nafikiri wale wazee wa kanisa tuliokuwa na nyinyi, nilisema ngoja niweke loud speaker. Bwana Yesu atusaidie. Akasema namshukuru Mungu, ninaendelea vizuri, namshukuru Mungu, sasa mtaji wangu ni mkubwa. Nikamwambia uliyafanya niliyokuambia. Angekuwa mtu mwingine angesema nitumie pesa huko. Nikamwambia nenda kwenye kanisa lolote ukamwambie mimi nimeombewa, sasa naleta pesa hii kumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Juzi nilikuomba jina la mchungaji mmoja wa Morogoro huko, naliomba makusudi. Tumefika pale tumehubiri, yule ni kijijini kwao. Bahati nzuri tukawa na mchungaji kumbe ni wa jirani pale, na huyo mchungaji yule jina lake tunaye kwenye upande wetu. Sasa kama anasema uongo, wewe waambie huyo mchungaji anasema uongo, uambie tu. Unajua wengine waamini, uamini kabisa. Nasema mimi niliitwa asubuhi na jioni na mchana na usiku ili nijitoe kwa ajili ya kuambia watu uzuri wa Yesu, utamu wa Yesu, mapenzi ya Yesu. Haleluya! Na ndio maana siwezi kumwacha Yesu, watamwacha watu wengine. Ninamfahamu sana Yesu. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Yule mama akasema, na ashukuriwe Jehova, sasa hivi mtaji wangu unakwenda 1 bilioni point 6. Hivi bilioni 1 naisikia eh? Haleluya. Watu wengine wanashindwa kupokea kwa sababu hawaendi kwa kanuni za Mungu. Unataka Mungu wetu ni wa utajiri, sawa, ni wa utajiri, lakini ana kanuni zake za utajiri. Wakati ulikuwa kwenye semina jamani, mimi siku nani amkufundishwa thamani ya mchungaji? Amkufundishwa? Niliwafundisha mimi. Lakini unaona kuna tofauti na yale ninayowaambia. Kuna watu wengine wako makanisani wanasindikiza, na hao sitaki wasindikize, tunataka wageuzwe, wamwelekee Kristo ili na wao waende mbinguni. Kuna watu wako makanisani, wao wamekuja kuangalia mambo ya wengine. Haleluya! Nilikwambia ukitaka umjue Yesu usishughulike na mambo ya wengine, shughulike na mambo yako na familia yako, ili Yesu akutukuze uende mbinguni. Haleluya! Biblia inasema Yesu akawaambia, Lazaro, Lazaro. Tena Biblia inasema kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo huku nje, njoo huku nje. Hakuna jambo lolote litakaloshindikana ukimweleza Yesu, ukimweleza Yesu, yote yanafunguliwa. Biblia imeniambia Lazaro akatoka ndani ya kaburi, amefungwa na sanda miguu yake, alafu na leso usoni mwake. Yesu akasema, mfungueni huyu sanda, mfungueni huyu sanda. Maana yake sanda ilikuwa imembana, asitanue mikono, asinyoshe miguu, alafu leso ilikuwa imeziba uso wake, asione kitu chochote. Hii Yesu akijua kwamba wakimfungua sanda atasimama, wakimfungua sanda atanyosha mikono, wakimfungua sanda atakwenda. Akasema, muondoeni na leso lililoko usoni. Wakaliondoa leso. Wewe leso lako ni nini? Kwa nini usiyaone mambo ya Mungu? Leso yako ni nini? Kwa nini usimtazame Kristo aliyebambwa msalabani? Leo katika ibada hii asubuhi ya leo tunataka Yesu akufufue, akuondoe katika kaburi, akuondolee sanda, akuondolee leso inayokufunika wewe.